Sawa basi, ukiachana na Msizwa, on to the next one, tupo na Dulla Makabila, moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wako vizuri sana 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 kwenye industry. Na tuseme hongera, pongezi kwako kwa story ambazo tumezipata. Dulla bwana, umepeleka posa. Na kwamba unatarajia kuoa bwana mwaka huu anytime soon. Sasa sijui wewe labda utueleze kuna ukweli gani kuhusiana na hizi story ambazo tumezipata.
Unajua kila kitu kina wakati wake. Mimi nafikiri huu ni wakati sahihi kwangu kufanya hicho kitu. Yeah. Ndio maana nimeamua nifanye hivyo. Ndoa iko karibuni na mhusika hayupo hapa, lakini nafikiria kwenye tarehe 6 hivi atakuwa kasharudi Bongo. Kwa akija Bongo tutapanga tarehe ya kuoa. Kikubwa kwanza tuoe, kwa sababu ili swali limeweza kupangwa muda mrefu sana afu linakuwa linashindikana. Kila tukipanga linakuwa linashindikana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza tuoe, tuone, na mimi ndo tunaweza kutulia ndugu yangu Due. Yeah. Wewe mwenyewe unaona raha kila siku ukija nyumbani kwangu unacheza chips yai. Lakini ukija shemeji unakunywa nini ile kidogo inaongeza heshima.
Lakini tumekuwa tukiona Dulla Makabila akiwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, akienda on and off, on and off na baadhi ya warembo, ila safari hii ndugu yangu unaonekana umekamatika kweli mpaka umeamua kwenda kutoa posa. Na stories zilizotufikia bwana ni kwamba wifi yetu makazi yake au anapoishi ni Uarabuni, na inavyosemekana ni kwamba baada ya ndoa yenu mnaenda kuishi zenu wapi? Uarabuni. Sasa sisi tukirudi kwenye upande wa muziki, kama mashabiki zako, kama hii story ina ukweli wowote, hauhisi au hauna hofu labda na muziki wako kutetereka kidogo kutokana na wewe kuishi mbali kidogo na Tanzania, na ukizingatia muziki unaofanya wewe asili yake ni ya nyumbani?
Inategemea kwa sababu yeye yupo kule kikazi, lakini yeye ni Mtanzania na chimbuko lake ni Tanzania. Ila yupo kule kikazi, maisha yake kwa 70% ni kule. Kwa kama itatokea mimi atahitaji niende kule nitaenda, na mimi kama atahitajika aje huku atakuja. Kikubwa tu ni kuniombea dua kijana mwenzako bwana Due. Ili swala naenda kulifanya unajua sio swala dogo, sababu kwenye maisha naambiwa ni bora ukosee vitu vyote usikosee kuoa. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo mzee.
Tunaoa mwaka huu.
Tunaoa mzee baba.
Watu wache kidogo.
Watu waache, yani tunaoa na sio kiki wala sio kitu chochote, yani niko serious. Sema waga natafutaga namna ya kuaminisha walimwengu. Unajua sisi tushajulikanaga ni watu fulani wa madrama mengi. Kwa hiyo hata kitokea kwa jambo uko serious, watu kwanza kila ninayemwambia kwanza anacheka unajua. Anaona Dulla naye vipi? Umekunywa nini? Lakini mimi najua anachokiongea na kimaanisha. Nimependa mzee baba, nimependa nje ya mipaka.
Umekamatika.
Yeah.
Wanasema mziki utakuwa bye bye pia.
Haiwezekani bwana. Muziki ndio maisha yangu Due. Tutafungua channels unajua. Vitu kama hivyo, ila siwezi kuacha muziki. Muziki ndio umefanya watu wote wamenijua. Yeah.
Basi tunasubiri ndoa, hem tupe ratiba. Tunaanza na tarehe 6 tukishampokea mama yetu, mahali tushapeleka shajibiwa. Vikao hivi ninavyokuambia tu vinaendelea, yani tunakaa kwenye vikao tunajadili namna gani harusi yetu itavyokuwa. Harusi inaweza ikawa mwezi wa ngapi? Leo ikiwa mwezi wa 9.
Kwanza hata interview unanifanyia leo haiwezi kukaa. Yaani pengine interview kabla haijapanda harusi tayari. Sasa sijajua utapandisha hii kwanza au utaanza na ile utawashia kwenye gia. Kwa hiyo tutarajie ni karibuni sana. Yaani jambo limeshaisha. Ya, jambo limeshaisha kabisa.
Neno lako la mwisho kwa wakwe zako, ungependa kuambia nini? Wakwe.
Bwana eti wakwe. Bwana wakwe zangu nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawapenda, nashukuru mmenizalia bibi Rahima.
Well, thank you so much for watching. Asante wewe ambao umechukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nipende kukumbushe tu kutumia mtandao super pekee Tanzania, Vodacom. Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika, kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Well, and it's a wrap for today. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB na Due Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. My name is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.